Usiku wa kuamkia leo, kwa maana kufika leo asubuhi, kumekuwa na taarifa ambazo sisi watu wa manispaa tunaamini ni taarifa za upotoshaji ambazo ziko zinazunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikieleza kwamba jana usiku sisi manispaa tumekuwa na zoezi la kupika. Wametumia neno la kupika, wanapika matokeo usiku huu, na wakasema huenda ni mkoa mzima wanafanya hivyo. Sasa mimi nimeona mambo ya mkoa siwezi kuyasema, lakini kwa sababu manispaa ya Tabora ndio imeambiwa kwamba iko inapika matokeo, tumeona kwamba kwetu sisi hatuwezi kukaa kimya. Kwa hivyo tumeona tuwaite ili tuweze kutoa ufafanuzi. Kwanza kabisa mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili mwenye dhamana ya kusimamia shughuli hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka wetu huu wa 2024, naanza kwa kukanusha kabisa kwamba taarifa hizi zinazotoka sio za kweli. Sasa kwa nini tunakanusha kwamba taarifa hizi sio za kweli? Ni kwa sababu kuu zifuatazo. Moja, tuseme kama sehemu ya utangulizi, shughuli zetu hizi kama ambavyo wote mnafahamu, tunaenda kuhitimisha zoezi la uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, ambayo ni siku ya kesho. Ni siku ya kupiga kura kuweza kuchagua viongozi wetu kwenye mitaa, vijiji na vitongoji ili kuweza kuunda serikali zetu za mamlaka za serikali za mitaa. Sasa kwa Tabora sisi hapa kwetu tumeandikisha wapiga kura kwa manispaa nzima 128,605. Ikiwa kati ya hao wanawake ni 66,466, lakini wanaume ni 62,136. Sasa kama ambavyo nimesema, nimeanza kwa kukanusha kwamba taarifa hizi zinazotoka si za kweli, hivyo niombe wananchi waweze kuzipuuza. Ni kwa sababu kuu zifuatazo. Hadi tunakamilisha zoezi letu hili sasa la mara kwa maana siku ya uteuzi, jumla ya vyama 12 vilikuwa vimejitokeza kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali kwenye mitaa, vijiji na vitongoji vyetu. Na vyama hivi ambavyo vimejitokeza 12 ni vyama vifuatavyo. Kuna Chama cha Mapinduzi, kuna Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ni Chadema, kuna CUF, ACT Wazalendo, Demokrasia Makini, DP, NRA, UPDP, NCCR Mageuzi, CCK, UMD na NLD. Kwa hiyo ni vyama 12 tu ambavyo vilikuwa vimejitokeza kwa ajili ya kuweka wagombea mbalimbali kwenye maeneo yetu kama ambavyo nimeyasema. Sasa takwimu zetu zinaonyesha mambo muhimu yafuatayo. Manispaa yetu hii ya Tabora tuna jumla ya mitaa 134, lakini tuna vijiji 41 na pia tuna vitongoji 156. Sasa nataka twende kwa takwimu peke yake kwanza, alafu then wananchi wataamua mwisho huko waone kwamba ni kweli yes, tunaweza tukafanya kazi hiyo ya kupika kwa takwimu. Sasa kama nilivyosema, ni vyama vyote 12 vimesimamisha wagombea mbalimbali kwenye mitaa 134. Sasa nianze na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwenye mitaa yetu 134 kimeweka wagombea kwenye mitaa yote 134. Chama cha Chadema kwenye mitaa 134 kimeweka wagombea 46 tu kwenye mitaa 134, kwa maana ya mjini hapa tunaposema. Chama cha Wananchi CUF kimeweka wagombea 32. Chama cha ACT Wazalendo kimeweka wagombea 22, na Chama cha Demokrasia Makini kimeweka wagombea 9. Chama cha DP kimeweka wagombea 3, NRA kimeweka wagombea 2, UPDP kimeweka wagombea 2, NCCR Mageuzi kimeweka wagombea 2, CCK wameweka wagombea 2, UMD wameweka mgombea mmoja na NLD wameweka mgombea mmoja. Kwa hivyo nitaka kwanza tupate hiyo picha. Mitaa peke yake ukiangalia kwenye mitaa 134 ni chama kimoja tu ambacho kimeweza kuweka wagombea kwenye mitaa yote 134. Lakini vyama vyote vinavyofuata vimeweka wagombea chini ya nusu ya idadi ya mitaa. Ukija kwenye upande wa vijiji, tuna vijiji 40 na ngapi? Na moja. Sasa kwenye vijiji 41 tunaanza Chama cha Mapinduzi kimeweka wagombea 41 kwa maana kwa vijiji vyote. Chama cha Chadema kimeweka wagombea 9 tu kati ya wagombea 41. Chama cha Wananchi CUF kimeweka wagombea 3 na chama cha ACT Wazalendo kimeweka mgombea mmoja. Kwa vijijini ni vyama vinne tu ndio vimeweza kati ya vile 12 ndio vimeweza kuweka wagombea. Na kama tulivyosema vijiji viko 41, lakini chama kimoja tu tena ndio kimeweza kuweka wagombea kwenye vijiji vyote 41. Chama kinachofuatia ni chama cha Chadema ambacho kimeweka wagombea 9 tu kwenye vijiji 41. Lakini pia ukienda vivyo hivyo kwenye vitongoji, kuna wagombea tuna vitongoji 156. Lakini Chama cha Mapinduzi kimeweka vijiji vyote, vitongoji vyote 156. Chama kinachofuata ni chama cha Chadema kimeweka kwenye vitongoji 12 tu. Na chama cha Wananchi CUF kimeweka kwenye vitongoji 5. Na ACT Wazalendo wameweka kwenye kitongoji kimoja tu ndio wameweka mgombea. Sasa hii maana yake ni nini? Ukitaka kuoanisha na taarifa ambazo za upotoshaji ambazo zimekuwa zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba sisi manispaa sasa tumepewa jukumu kwa mujibu wa mtoa taarifa kwamba tuko tunapika matokeo. Sasa sijui tunampikia nani matokeo. Kama nimejaribu kuwaonyesha kwamba ni chama kimoja tu kimeweza kuweka kwenye vijiji vyote, kwenye mitaa yote 134, lakini kwenye vijiji vyote 141 na mitaa yote 156. Kwa hiyo nyie ndugu wanahabari mnaweza ukawa ni mashahidi wa kuona tu kutokana na takwimu zenyewe, hata huo upishi wenyewe unapika nini sasa kwa mtu ambaye yani una mitaa 134 alafu mtu ameweka kwa mitaa 46 na mwingine ameweka kwenye mitaa mmoja tu. Sasa unapika kitu gani? Kwa hivyo tuliona sisi tutoe takwimu kwa sababu wanasema number never never lies. Tunaona tu tutoe tu takwimu zionyeshe, na hii tuithibitishie tu umma kwamba kwa takwimu tu peke yake ni kitu ambacho hakiingia akilini kusema kwamba sisi tunaweza tukaanza kufanya kazi sio ya kusema tuanze kupika matokeo. Sasa nini ambacho kimetokea? Nataka tu nichukue nafasi hii ndugu wanahabari na ndugu wananchi, mfahamu tu kwamba zoezi hili tunalisimamia sisi manispaa. Sisi manispaa sio kwamba kazi yetu tu ni moja tu sasa hivi kwamba ni kazi ya uchaguzi. Nadhani nyinyi mtakubaliana na mimi. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi zinaendelea. Lakini hata hizi shughuli za uchaguzi tu peke yake, si ndio, zina maandalizi yake. Kwa hiyo yako maandalizi mbalimbali na shughuli mbalimbali za serikali ambazo ziko zinaendelea. Lakini sivyo kama ambavyo mtoa habari kwa namna ambavyo ameona yeye ametaka kupotosha umma. Si kweli. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusimamisha shughuli zingine eti kwa sababu tu kesho kuna uchaguzi tuseme basi shughuli zingine zote zisimame. Hapana. Lakini nataka tu sasa tukumbushane ni kura zinapigwaje. Ndugu wanahabari, nyie mtakubaliana na mimi na tunaomba sana mtusaidie kuhabarisha umma pia kwamba utaratibu wa kupiga kura leo tunavyoongea leo tarehe 26, vyama vyote vimeanza Apisha mawakala. Kwa hivyo wakati wa kupiga kura kwenye chumba kile, pamoja na kwamba tutakuwa na watumishi wetu ambao ni wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, lakini pia kutakuwa kuna mawakala wa vyama, na utaratibu unataka kura zitapigwa kwenye boksi ambalo ni transparent, wenyewe mnalifahamu, na boksi lenyewe huwezi kulificha kwenye mfuko. Boksi lenyewe liko hapo, mtaliona ni kubwa. Kabla ya kupiga kura, inatakiwa boksi hili lifunguliwe na mawakala wote walioko mle wajiridhishe kwamba kwenye boksi mle hakuna kitu chochote, alafu ndio litafungwa, litawekewa na kitu kinaitwa lakiri, yaani kwa Kiingereza wanasema seal. Alafu likiwekewa seal, atakuja mtu mmoja mmoja akipiga kura, alafu anadumbukiza kura yake kwenye nini? Kwenye box kule. Kwanza hata box lenyewe lilivyokaa, nadhani mtakubaliana na mimi, mtaliona. Ni box ambalo ukisema uweke kura zaidi ya moja, kila mtu ataona. Lakini kama hiyo haitoshi, zoezi lile la kupigaji kura linapokuwa limekamilika, kituo kinabadilika, kinakuwa ni kituo cha kuhesabia nini? Kura. Wakati wa kuhesabu kura, mawakala wote hata wagombea wanaruhusiwa kuwepo. Wakihesabu, kuna fomu ya kujumuisha matokeo, ambayo ile fomu inatakiwa kila wakala ambaye ameshiriki kwenye ile zoezi aweke sahihi kuthibitisha kwamba yale ambayo kura zilizopigwa vile walizozihesabu ndio zilizoandikwa kwenye nini, kwenye fomu ile, alafu aweke saini sasa kuridhia. Kwa hiyo unaweza ukaona utaratibu ambao umewekwa ni kwa namna gani, utaratibu ambao una uwazi wa kutosha. Sasa kusema kwamba unaweza ukachukua kura ukapika matokeo ukayapeleka, umeleta chama kina wakala, then mimi binafsi nitaanza kuona kuna shida sasa kwa mawakala wao, kwa sababu maana yake ina maana vyama vitakuwa vimefika mahali haviwaamini hata mawakala wao, sasa vitamwamini nani? Kwa hivyo niliona mimi nitoe ufafanuzi huu ili wananchi wa Tabora waweze kuelewa kwamba hakuna kitu ambacho, hakuna mtu anayeweza kukaa akasema apike matokeo haya, haiwezekani. Utayapikaje? Kwa sababu lazima kura zifanye nini? Zipigwe. Na kura zinapigwa, angalau box lingekuwa la opaque ambalo sio transparent, lakini ni box la wazi, kura zinapigwa, kila mtu anaona, lakini kuna mawakala pia ambao wapo. Sasa mimi wito wangu ni nini kwa wanatabora? Moja, nataka niwakumbushe kwamba kesho tarehe 27 ndio siku ya kupiga kura ili kuweza kuchagua viongozi wetu wa mamlaka za serikali za mitaa, kwenye mitaa, vijiji na kwenye nini, vitongoji. Kwa hiyo naomba sana wananchi wa Tabora manispaa wasitoke kwenye mstari. Niwaombe sana, niwasihi wapuuze taarifa hizo ambazo zinasambazwa kwamba sisi tuko tunapika matokeo. Hapana. Kesho ni siku maalum kwa wao kwenda kuchagua viongozi wanao wataka. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wanatabora wote, kesho wajitokeze kwa wingi wakafanye jukumu lao la kikatiba. Waende wakapige kura. Na kwa maana sasa ya maelezo haya, niombe wananchi wote wa Tabora wapuuze taarifa ambazo zinasambazwa kwenye mitandao kwamba sisi tuko tunapika matokeo.